Na kuelekea watu wa kuelekea miaka 50 ambao tunawaona hawa wameshahangaika huko chini sana kupata mtoto. Kwa wengi tunawakuta wa kuanzia miaka 35 mpaka 50 kwenye hiyo rika. Kwa hiyo hilo ndo mara nyingi ndio inakuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuja kuomba hiyo huduma. Na vile vile mbegu zinavunwa wapi? Ni kutoka kwa yule ambaye anategemea, ni mume au ni mtu ambaye anategemea kuzaa, huwa zinahifadhiwa. Kuna njia hizo. Mara nyingi kwa sisi bado tunastiki kwenye mume wake au mchumba wake ambaye anategemea kuzaa naye kama hujafunga ndoa, ndio ambako zinavunwa na baadaye kuweza kuwekwa kwenye mfumo huu wa in vitro fertilization na baadaye kupandikizwa kwa mama ambaye anabeba ujauzito. Na vile vile kwa hii huduma ya kusaidia kupandikiza umeme ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, hawa wataalamu ambao wameshapata huduma wanaendelea vizuri karibu wote, na hatujapata malalamiko kwamba pengine wana changamoto kubwa au tikama zao zimekuwa nzuri. Changamoto ambayo tunaiona kwamba ni gharama hii huduma, ambayo aliuliza kwa nini wachache, na tatizo kweli ni kubwa. Tafiti zetu zinaonyesha ni takribani ya baadhi ya wanaume kama asilimia 40 hadi 45 wana matatizo at some point ya impotence. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kweli tungetamani wahudumiwe wengi, lakini sasa shida imekuwa pia gharama kubwa ya wananchi wengi, unakuta wanashindwa kuafford, na serikali inachofanya sasa hivi ni kuona namna ya kupunguza hizo gharama kwa kuhudumia vifaa consumables. Kwa hiyo serikali iko katika mpango wa kusaidia hizo consumables ili iwe baadhi ya gharama ziweze kuwa covered, ili mwananchi basi aweze kama ni kupitia bima yake achangie kiasi kidogo, au kama ni cash basi hana bima kiwe kiasi ambacho ni affordable. Na vile vile kwenye swala sasa la ya hawa wananchi ambao wanapata matatizo mengi sasa hivi, umeulizwa hapa na mwenzetu, ambao ni gharama hizi tiba zake za ubingwa na ubingwa bobezi ambao tumezitaja zote, nyingi hapa ni gharama kubwa. Tunafanyeje kama serikali na kama Benjamin Mkapa? Tumekuwa na jitihada za kuelimisha zaidi, kwa sababu nyingi chanzo kikubwa cha haya magonjwa mengi ni mara nyingi ni NCD, magonjwa yasiyo kuambukiza. Ukiangalia yote